Hapa Warehouse Masaki kwenye grand finali ya Bongo Star Search kwa maana ya BSS, niko na mshindi Moses Phil ambaye leo ameibuka kuwa mshindi hapa na amedeserve.
He deserve, bro. He deserve, he deserve it. He's the best among the best.
Moses, nakwaje?
Poa.
Kwema, lakini unafiliaje kwa mshindi katika mashindano makubwa kabisa msimu wa 15 wa BSS?
Poa. I'm feeling grateful. Namshukuru Mungu sababu sio kujua ndio imenifikisha hapa, ila kufika hapa ni neema tu ya Mungu, ni Mungu tu alichagua niwe hapa. So I'm feeling grateful. Yeah.
Ulitarajia hichi kukipata? Kwa sababu mpaka unafika hatua ya tano bora automatic kuna vitu ambavyo tayari ulikuwa unaviona kwamba inawezekana leo unaenda kushinda hichi kitu, ama ilikuwaje kwako wewe?
Bro, nilifanya performance yangu ya kwanza ilikuwa vibaya, mimi sijapenda kabisa. Ila nilikuwa positive sababu nilikuwa na neno ya Mungu. Mimi I'm a spiritual person na naamini kwa vitu vya kiroho. So nilikuwa cool, nika handle the stress na frustration, lakini namshukuru Mungu sababu niko hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, nini ambacho kilisababisha uka change na kama ulivyozungumza kweli your first round ilikuwa kidogo chini kidogo, ya pili, ya tatu mpaka mwisho ilikuwa noma kweli. Nini ambacho kilikuwa kinafanya the more muda unavyozidi kwenda shangwe linaongezeka pia?
Yeah. Ni kumwamini Mungu. Yeah, kuamini neno lake sababu neno lake linasema anaheshimu neno lake kuliko hata jina lake. So I know kama Mungu amekuahidi kitu, you have to stick on that. So mimi nilikuwa calm sababu nilikuwa na neno ya Mungu. Yeah.
Pengine hasa umefiliaje kuona kama mtu kutoka Kongo umekuja Tanzania na umeshinda pia? Nielezee hiyo feel ambayo uko nayo.
I feel so good. I feel how Tanzania, I mean specifically hii competition ni watu ambao wako na fairness, wanafanya vitu ambavyo it's true, they are loyal, they have integrity. So I just feel good, I feel special, and the way watu wa Tanzania wamenipokea, I've never been here, it's my first time, ila wamenipokea vizuri sana man. Imagine, I'm not comparing myself to anybody, ila saluni wa hapa, but hearing wakati Mina nauliza who is the winner, and then the whole crowd saying Moses Luka, that was so crazy. Yeah, nikamshukuru Mungu sana, nikasema Tanzania kabisa wana upendo wa kweli.
Okay, sawa. Kikubwa kabisa Diamond ametangaza hapa watu wawili leo wataenda kwa sign katika lebo ya WCB kwa maana ya Wasafi. How was it? Ulikuwa unafahamu hichi kitu ama ni amezungumza hapa hapa kwenye stage na umefeel kitu gani kwa kweli baada ya Diamond kuzungumza hivyo?
I feel good, I feel special sababu kama mtu ambaye anashona viatu, kaka anakuambia unafanya kazi yako vizuri, unajua anaongopa. Inabidi mtu ambaye anafanya same thing ambayo wewe unafanya akwambia unafanya vizuri. Trust them. So kama Diamond amekubali, ameniambia anafanya vizuri, namwamini sana na I feel so special, I feel so good.
Ulikuwa ni ndoto yako kuwa sehemu ya Wasafi?
Very much. That is a big level.
Yeah.
Yeah.
Diamond amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya sana nyimbo na wasanii kutokea Kongo, nyimbo na zinafanya vizuri sana. Pengine kwako wewe hasa ni nyimbo gani ya Diamond ambayo imefanya wonder sana Kongo na kwa upande wako wewe pia unaipenda sana?
Ni wimbo ambao alifanya na Innoss'B. Na by the way ukiangalia vema ndo wimbo wake ambao una views nyingi kwa YouTube channel yake.
Oh. Iko aje huko?
Famous. Yeah, inajulikana sana. Yeah.
Tutegemee nini hasa Wasafi? Tayari Diamond ashatangaza utakuwepo pia, kuna competition pale pia, kuna mikataba pia, kuna vitu vingi pia. Kwako wewe ni kitu gani ambacho unatamani hasa uanze nacho?
I mean, kitu ambacho unaweza kuwaahidi watu, just mu expect good music na success. Sababu mi before BSS nilikuwa nafanya music, nilikuwa na hustle, na after BSS nitaendelesha ku hustle. So music is my thing. Naomba watu waendelee tu kunisupport kama kawaida, sababu sisi kuwa natoa music kwa sababu I want to listen to it myself, but natoa music sababu ya watu. So waendelee tu kunifuatilia na kunisupport kwenye mitandao ya kijamii.
Kuna mtu ananikumbusha hapa, pengine nataka ajiulize safari ya Moze kutoka Kongo mpaka Tanzania ilianzaje na ilisukumwa na nini hasa?
Nilikuwa Uganda, walinikuta na Uganda, BSS ilienda Uganda. Yeah, so nilikuwa Uganda that time na rafiki yangu ndo aliniambia. So wakati aliniambia I want to try my chance na nikapita. Yeah, nikakuwa selected. So that's how it is. It's not a long story, but nilikuwa positive since the beginning.
It's amazing and it's crazy. Nilikuwa na record videos. Nasema nitawin BSS. Na hizo videos soon nitaziachia mtandao watu waone. Yeah.
Kuna performance yako ulikuwa unaifanya, ulikuwa unaonekana mtu uko emotion sana. Performance yako mpaka zikaanza kuwagusa watu. Pengine ilikuwa inachangiza na nini hasa hilo?
I mean, I sang about Congo and juzi tu watu wamekufa pia, so yeah.
Ilipelekewa hivyo. Ni kitu ambacho unatamani kifanyike nini hasa ili kuweza kuimaliza hiyo kitu?
I mean, hiyo si mimi naamua, tunaendelea kuomba Mungu akalete upendo wa kweli na umoja katikati ya watu ya.
Okay, wakati una perform kumeonekana kuko na vibe kubwa sana kule kwa audience.